Na ziko nchi nyingi ambazo zinatumia Islamic bond kuweza kutekeleza miradi yao mbalimbali. Ukienda Nigeria wanatumia mfumo huu, ukienda UK pia wanatumia mifumo hii. Mheshimiwa Spika, moja ya industry ambayo inakuwa kwa kasi ya kiuchumi sasa hivi duniani ni financing, Islamic financing system. Islamic financing system sasa hivi inakadiriwa taasisi duniani, taasisi karibia 400 tayari zinafuata mfumo wa Islamic financing duniani. Lakini pia inakadiriwa ukuaji wa system hii kwa mwaka ni karibia asilimia 20 kwa mwaka. Lakini na nchi nyingi ambazo sasa hivi zinatumia, sio tu zile nchi za Kiislamu, lakini hata nchi ambazo sio za Kiislamu zinatumia mfumo huu. Ukienda South Africa wanatumia financing system, Islamic financing system. Ukienda UK, ukienda Nigeria na nchi za Afrika nyingi, hata Kenya wanatumia mfumo huu. Lakini kwetu sisi Tanzania bado hatujaweza kurecognize mfumo huu uweze kutumika katika nchi yetu. Bado tunahitaji kufanya mabadiliko kwenye sheria zetu. Kwa mfano, Banking Act hii inatakiwa pia ifanyiwe marekebisho ili kuutambua mfumo wa Islamic financing ili uweze kutumika Tanzania kwa sheria. Lakini pia tufanye marekebisho kwenye Insurance Act ili pia iweze kutambua takaful kama ni Islamic insurance ambayo inakwenda kutatua matatizo mbalimbali yanayohusiana na insurance za Kiislamu. Lakini pia tunahitaji pia tufanye mabadiliko kwenye Capital Market and Security ili kuweza kutambua Islamic bond ambayo inaitwa sukuk, ambayo itawawezesha wawekezaji wengi ambao hawatumii mifumo iliyoko sasa, wanatumia mifumo ya Kiislamu kuja Tanzania kupiga hoji na kuweza kuwekeza kwa bondi hizo ambazo, na ziko nchi nyingi ambazo zinatumia Islamic bond kuweza kutekeleza miradi yao mbalimbali. Ukienda Nigeria wanatumia mfumo huu, ukienda UK pia wanatumia mifumo hii ya Islamic bond ambayo ni sukuk, lakini Tanzania bado hatujaweza kuitambua mifumo hii kisheria. Kwa hiyo ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, tuende tukapiga hatua, lakini sio tu kwamba tunakwenda kulitekeleza jambo hili from nowhere. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukenda ibara 159 F imezungumzia juu ya mifumo ya Islamic finance, na CCM imeahidi kwamba ifikapo 2025 jambo hili tayari litakuwa limeshafanywa kazi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana kwa sababu umeshapiga hatua kwenye bajeti yako hii, umefanya amendment kwenye TRA Act ile ya mwaka 2008, tayari una kipengele umekiweka pale, lakini kile kipengele bado hakijatosha. Financing system ina faida kubwa sana kwa Tanzania, lakini pia ina faida kubwa sana kwa uchumi. Mheshimiwa Spika, tuna hofu sana kwenye jambo hili na Watanzania wengine wana hofu kwamba kwa nini Islamic system? Islamic system hizi za benki ni huduma kama huduma nyingine. Ukenda kwa Tanzania tunazo system za kidini ambazo zinafanya kazi bila ya ubaguzi na zinatumika kwa watu wote. Ukija tuna mashule mbalimbali ya Kikristo, tuna mashule pia ya Kiislamu, lakini tunasoma kwa pamoja bila kubaguana. Na pia tuna mahospitali na vituo vya afya mbalimbali ambavyo ni vya kidini, tunasoma kwa pamoja bila, tunaenda kutibiwa kwa pamoja bila kubaguana kidini. Na hii ni huduma kama huduma nyingine, na watatumia watu wote, yule ambaye anahitaji na ambaye hahitaji halazimiki kutumia huduma hii. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu 2025 tutaenda kuhojiwa na Tanzania kwamba kwa nini hatukutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye jambo hili. Nikuombe sana tuende tukalitekeleza jambo hili kama ambavyo limeahidiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa nini sasa hivi mifumo hii inakwenda kwa kasi sana? Ni kwa sababu ya faida zinazopatikana kwenye product ambazo zinazalishwa kwenye Islamic banking. Kwa mfano, moja miongoni mwa product ambazo zinazalishwa kwenye Islamic banking ni product ambayo inaitwa mudharaba. Mudharaba ni product ambayo bank wanampa mtaji mteja, Anaenda kufanya biashara lakini kwa kugawana faida. Product kama hii ipo kwenye conventional bank, kwa maana wao wanatoa mkopo, wakishatoa mkopo wanachokijua wao ni riba na marejesho ya mkopo ule, na inakwenda kwamba hawashughuliki na biashara yako wanavyofanya. Vyovyote utakavyokuwa umepata hasara, umepata faida, ni wewe mwenyewe. Lakini mudharaba ambayo ni product ya Islamic hii, benki na wewe, benki na mteja wanashughulika pamoja kwenye biashara yako, na mwisho mnagawana faida. Na endapo imetokezea hasara kwenye faida, kwenye biashara hiyo, imetokezea hasara kwenye biashara yako hiyo, hulazimiki kulipa, isipokuwa kwamba isiwe ni negligence ya kwako wewe kama mteja. Lakini kama imekwenda vizuri biashara na kwa misingi ambayo umekubaliana na benki na haikutengeneza faida, hulazimiki kulipa. Leo ukiangalia mifumo yetu ya conventional, kama hukwenda kulipa, ama watakuja kukufilisi au watakupiga mnada yale ambayo umeweka kama dhamana ya mkopo wako. Lakini kwenye Islamic banking haiko hivyo. Kama umepata hasara, ukipata faida mnagawana na benki. Na hiyo ni moja kati ya product. Lakini ipo product nyingi, kuna mudharaba, kuna musharaka, lakini pia kuna murahaba, zipo nyingi sana. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, jambo hili tulifanyie kazi na tulifanyie kazi kwa wakati na kwa haraka sana. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kwenye suala la ushirikiano au ushirikishwaji wa taasisi zetu za serikali zetu mbili. Ziko taasisi ambazo sasa hivi za Zanzibar zinafanya kazi zake huku Tanzania bara. Kwa mfano, tunayo taasisi ya ZIC, Zanzibar Insurance Company, lakini